I know what my God can do. Ninajua chenye Mungu anaweza fanya. Usiogope mtu, usiogope yeyote, usiogope mtu, usiogope mwanadamu, usiogope mwanadamu. Kuna watu tunawaogopa tunaposikia kwamba fulani ndiye alimaliza fulani, fulani akiongea hivi atakumaliza, fulani akifanya hivi utaisha. Mungu ako na uwezo, Mungu ako ndani mwako. Umefanya uamuzi mzuri kumjua, uko ndani ya Mungu aliye hai. Biblia inasema kuogopa mwanadamu huleta mtego. Ndio maana watu wengi tumeanguka kwa mitego kwa sababu ya kuogopa watu. Wengine watakulazimisha uwahusishe kwa mipango yao. Nimetembea kwingi, nimeona kuna mahali kama unataka kujenga unaita wazee sijui wa kijiji, sijui unalipa ushuru gani, sijui wanafanya matambiko gani ndio ujenge. Oh, kama we ni wa Mungu usiogope mwanadamu. If somebody didn't cry with you, cannot enjoy with or celebrate with you. Usiogope mwanadamu, usiogope vitu ambavyo vimewekwa. Tumewekwa kwa mitego kwa sababu ya kuogopa wanadamu. Usiogope mwanadamu. Wengine tumekuwa chini ya vinyago na mambo ya watu kwa sababu tunawaogopa. Usiogope mwanadamu. Mtu akikwambia anakufa, mwambie hata yeye anakufa. Kuna watu wameinuka na mambo yao na mateso kutesa wengine. Saa hii tunainuka na Injili, hatuogopi yeyote. Ambao unanisikiza, usiogope mtu. Na kwa bahati mbaya, kama kuna mchawi ananisikiza, sikia, hatukuogopi, hatukuogopi. Kama unanisikiza, unaweza ongeza hata volume. Kama uko kati ya watu ambao wanakutesa, weka sauti juu niongee nao. Wamekutesa, wamekufunga, wamekufanyia vitu vingi, umeinama ni kama unaabudu watu. Hatuwezi abudu vinyago. Mungu anatuambia tusiabudu sanamu, tusiabudu vitu vingine. Hatuogopi mtu. Wengine wanaambiwa kwamba usipochukua hii nyoka oh my God, usipochukua hii nyoka hautazaa. They are not God. They are not God. Wao si Mungu, wao si Mungu, wao si Mungu. Utazaa kwa jina la Yesu, utazaa kwa jina la Yesu. Kuna watu nadhani hata huko kwenu penye unanisikiza wanasema hivi, unapo soma wanasema tutaona kama atamaliza. Unapata kamzee kanatembea kwa barabara kanasema tutaona, tutaona kama atajenga, tutaona kama ataolewa, tutaona kama ataoa, tutaona kama atafanya kazi. We mzee, nakuuliza we mwenye unaambia watu tutaona, unaongea na kina nani hao? Ni wewe na nani wenye mtaona? Mtu akisema tutaona inamaanisha ako na jeshi nyuma yake. Kuna watu mnawaogopa na wako na mizimu, wako na pawa mbaya, ndio maana wako na mamlaka ya kuongea hapa. Tunakuja na Injili na tunakuja na nguvu za Yesu. Tumepewa mamlaka kubomoa, kuvunja na kuharibu, kisha kupanda na kujenga. Usiogope.